Uvamizi wa wizi wa mifugo ukisalia kuwakuna vichwa wadau katika kaunti ya Samburu, wanarika vijana katika eneo hili wamehusishwa na kuendeleza uvamizi huu. Hii ndiyo sababu ambapo dimba maalum limeandaliwa kuwaleta pamoja vijana na kupewa hamasisho kuhusu athari za uvamizi. Boniface Barasa anatueleza zaidi.
Ni katika uga wa michezo wa Kenyatta mjini Maralal, vijana wameshuka ugani kuchuana wakipimana nguvu katika dimba la kutoa hamasa ya kusitisha uvamizi wa wizi wa mifugo iliyoandaliwa na shirika la Msalaba Mwekundu.
Na bado tunapima pressure ni free. Magonjwa yote.
Kuwashirikisha vijana hao michezoni kunanuiwa kutasaidia kwa pakubwa kuleta mwanga wa matumaini.
So the main reason why tunafanya hii tournament ni kuhamasisha watu wapate chanjo across the Samburu County na ni kupunguza banditry across the county, whereby tunapata watu wengi vijana, haswa vijana wanahusishwa na hii nini za banditry.
Kauli iliyoshabikiwa naye mwenyekiti wa shirikisho la soka FKF tawi la Samburu, James Lolochum.
Kitu ya kwanza, vijana wetu wengi hawana kazi, ndio wanahusika na mambo ya banditry na wizi wa mifugo. Tukasema tutumie tournament kama hii ya Red Cross. Kitu ya kwanza kuchanja vijana mambo ya COVID. Unajua COVID ilituaffect sana kama vijana, hatukuwa na mpira karibu mwaka miwili.
Wachezaji walioshirikishwa wameridhia kuandaliwa kwa dimba hilo, wakihoji imewasaidia kujiepusha na matendo potovu.
Have played a great role to ensure that they make us busy and also to avoid us from this issue of banditry, which has made most of our youth to lose most of their lives.
Tungependa kushukuru Red Cross kwa kutoa hii tournament ambayo imesaidia vijana wengi kutoka kwenye that idle mind to avoid those banditry, and we like to appreciate for that.
Zaidi ya timu 9 kutoka bonde la Malaso kunakoshuhudiwa na mavamizi ya wizi wa mifugo zimeshirikishwa katika dimba hilo. Hatua inayolenga kunoa makali ya wanakandanda chipukizi kutoka jamii ya wafugaji wa Samburu ili kuhakikishia maisha ya halafu. Boniface Barasa, Runinga Citizen, uga wa Kenyatta mjini Maralal.